Habari za leo ndugu zangu wa Tanzania. Mimi naitwa Dr. Seche Malecela, ni daktari bingwa katika fani ya neonatolojia na ninaishi ughaibuni. Kwa muda sasa nimekuwa nikipata maswali mengi kwenye magrupu ya WhatsApp tukiwa tunazungumza kuhusu hii chanjo ya Uviko 19. Swali ambalo limejitokeza tena na tena ambalo ningependa kulizungumzia leo ni kwamba je, mbona hii chanjo imechukua muda mfupi sana kutoka kutengenezwa mpaka kuchanjwa kwenye mwili wa binadamu? Je, hii ni hatari? Hili swali nitalijibu kama ifuatavyo. Miaka 18 iliyopita kuna kirusi aina ya SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome, kiligundulika nchini China. Kikafanya huu ugonjwa wa SARS ambao ukasambaa kwenye nchi nne za jirani. Ugonjwa huo ulitishia eneo lile la dunia na watu wengi sana, hasa watu wazima, wazee, ndio waliopoteza maisha. Hali kadhalika mwaka 2012 MERS, kirusi cha MERS, Middle Eastern Respiratory Syndrome, kiligundulika nchini Saudi Arabia. Kirusi hicho pia kilifanya watu wengi sana walipoteza maisha, wakiwa wengi wao wakiwa ni watu wazima. World Health Organization ambayo ni jumuiya ya afya duniani ilifanya kila mbinu kuzuia huu ugonjwa usisambae kuingia kwenye dunia, na kwa hiyo walifanya mambo mengi sana ya kinga kupunguza huu ugonjwa. Wakati huo huo, National Institute of Health ambayo ni kitengo cha research cha hapa Marekani walianza kazi ya kujaribu kutafuta chanjo ambayo itapambana na kirusi cha SARS na MERS endapo hicho kirusi kitaonekana tena duniani. Shughuli hii ilianza mwaka 2003 ikiongozwa na mwanamama daktari mweusi akiitwa Kizzmekia Corbett. Mama huyu alikuwa mstari wa mbele katika kutengeneza sayansi ambayo ingetumika kutengeneza chanjo kwa hii SARS na MERS. Kwa hiyo sayansi hii ya hii chanjo imekuwepo tangu mwaka 2003. Uviko 19 ilipoingia duniani, wanasayansi wakarudi tena, wenzetu watafiti wakarudi tena kuangalia hivi virusi vinafananaje, na kitu kikubwa walichokiona ni kama Uviko 19 na MERS na SARS ni kama mtu na binamu yake, kwamba hawa ni wamoja, na jinsi ambavyo wanafanya mwili wa binadamu ukaumia, wanatumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo Dr. Kizzmekia Corbett akaleta ile sayansi ambayo imekuwepo na imefanyiwa utafiti kwa zaidi ya miaka 18 sasa, na ndiyo iliyotumika kutengeneza hiyo chanjo ya Uviko 19. Hii siyo teknolojia mpya, ni teknolojia ambayo ilikuwepo. Na kitu kikubwa sana ambacho nafikiri kiwatie moyo wa Tanzania wenzangu ni kwamba Dr. Kizzmekia Corbett alisema anataka kutengeneza chanjo ambayo haitatumia sehemu yoyote ya kile kirusi kumuingiza kwenye binadamu. Ukiangalia chanjo zetu zote tulizochanjwa utotoni, nyingi zinatumia sehemu ya kile kirusi. Ukiangalia chanjo ya TB, ukiangalia chanjo ya polio, ukiangalia diphtheria, zile toxoids ambazo wanatumia sehemu ya kile kirusi kutengeneza chanjo, halafu mwili wako wewe ndio unatengeneza kinga. Dr. Kizzmekia Corbett akasema kwamba tuende tukaisome ile sayansi ya kile kirusi kinafanyaje kukozi ugonjwa, then tutengeneze message ambayo hiyo message itapelekwa ndani ya cell ya binadamu na binadamu ataanza kujenga kinga. Kwa hiyo hiyo ndiyo historia ya chanjo ya Uviko 19. Hakuna sehemu yoyote ya hicho kirusi kinachowekwa ndani ya binadamu. Inayowekwa ni ile message ya jinsi binadamu anavyoweza kutengeneza kinga yeye mwenyewe. Swali la pili linaloulizwa sana ni kwamba oh, hii chanjo inaweza ikabadilisha DNA yako.
DNA ya mwanadamu inapatikana ndani ya sehemu inaitwa nucleus. Ukiwa na cell, ndani ya cell kuna sehemu inaitwa nucleus. Kule kwenye nucleus ndiko ambako DNA yako inakuwa stored. Hizi chanjo zote message inaingia inaishia kwenye cell, haingii kwenye nucleus. Kwa hiyo haiwezi kufanya kitu chochote kile cha kuhitilafu au kuharibu DNA yako. Hii hayo ni maneno ya mtandaoni ya watu ambao hawana elimu ya kutosha ya sayansi. Narudia tena, ndugu zangu wa Tanzania, twende na sayansi kama mama alivyotushauri. Nimepata maswali kutoka Tanzania na sehemu mbalimbali ughaibuni, na nimegundua kwamba hata huku ughaibuni kulikuwa kuna watu ambao walikuwa na sita kwenda kupata chanjo, ambao wamenihakikishia kwamba watakwenda kupata chanjo. Kitu ambacho kimenileta kwa haraka sana kurudi tena kuzungumza na nyinyi ni kuhusu hili swala la chanjo ya Johnson and Johnson. Chanjo ya Johnson and Johnson ilisitishwa mwezi wa pili mwaka huu kwa muda wa wiki moja kusudi wa Marekani waweze kujiaminisha kwamba chanjo hii ni salama. Wakati wana review, kwa Kiingereza wanaita side effect profile, waliona kuna ongezeko la namba ya watu ambao wamepata mgando wa damu. Kulikuwa kuna watu 6 ambao walikuwa wamepata mgando wa damu, na kwa hiyo wakasema kwamba wasitishe, waangalie kweli kama hiyo chanjo ni salama au kama kweli inafanya watu kuongezeka mgando wa damu. Baada ya kufanya utafiti na review ya data ambao walikuwa nazo, wakajiaminisha kwamba chanjo hii ni salama na hiyo riski iko chini sana kusema kwamba hiyo chanjo izuiliwe. Kwa hiyo hiyo chanjo sasa hivi inapatikana, na kwa hapa Marekani watu milioni 13 wameshachanjwa na chanjo ya Johnson and Johnson. Faida kubwa ya chanjo ya Johnson and Johnson ninavyoona mimi ni kwamba Johnson and Johnson chanjo yake unahitaji chanjo moja. Mimi natokea Dodoma katika kijiji cha Mvumi. Kwa hiyo najaribu kufikiria kwamba mwanakijiji kutoka Mvumi tuseme kwamba sehemu ya chanjo iwe iko Dodoma mjini, kwamba apande basi aje mpaka Dodoma mjini apate chanjo arudi, halafu baada ya wiki 3 au wiki 4 au wiki 5 kutegemeana na chanjo arudi tena kuchanja. Lakini chanjo ya Johnson and Johnson unapochanja chanjo moja umemaliza, huna haja ya kurudia tena. Kitu cha pili ni ile temperature ambayo inatumika kustoa ile hizo chanjo. Chanjo za kama Pfizer na Moderna tangu zitoke kwenye maabara mpaka ziletwe kwa matumizi ya binadamu zinahitaji kuwekwa kwenye ubaridi uliopitiliza, nyuzi 80 mpaka nyuzi 60 chini ya sifuri. Kwa hiyo kwa wenzetu huku ambao wameendelea na uwezo huo, waliweza kutengeneza magari makubwa, malori ambayo waliyaweka hayo mafriza na kuweza kutengeneza, kusambaza chanjo hizo. Sasa hivi wanatumia kitu inaitwa dry ice kuisafirisha hizo chanjo, na katika wiki mbili hizi zilizopita Pfizer wametangaza kwamba chanjo yao sasa hivi inaweza kukaa kwenye freezer na friji ya kawaida yenye nyuzi 2 mpaka 8. Chanjo ya Johnson and Johnson haihitaji temperature hizo zilizopitiliza na mafriza hayo ya aina ya pekee. Chanjo hiyo hata ikishatolewa inaweza kukaa muda mrefu. Katika hospitali ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi, tulipoanza kuchanja, tulichanja chanjo ya Pfizer. Siku ya kwanza walitoa chanjo nyingi mno kupitiliza, na kufika saa 11 jioni wakawa na chanjo nyingi na watu hawapo, na zile chanjo zikawa zina uwezekano wa kuharibika na kutupwa. Kwa hiyo wakatoa tangazo kwenye eneo lote hili la mji huu ambao mimi naishi kwamba mtu yoyote anayetaka kuja kuchanja achanje. Hiyo ni Hatari kwetu sisi, kwa mfano Tanzania, tulete chanjo kama hiyo halafu ifikie muda kwamba hizo chanjo inabidi zitupwe kwa sababu zimepoa au haziwezi kufanya kazi tena. Chanjo ya Johnson and Johnson ni salama na chanjo ya Johnson and Johnson ina faida kubwa kulinga na side effect profile yake haitofautiani na hizo chanjo nyingine. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Watanzania hayo maneno ya kwamba chanjo ya Johnson and Johnson ni mbaya sio ya kweli. Katika hizi siku chache zinazokuja nitajaribu kuzungumzia chanjo zote zinazotoka China, zinazotoka Russia, zinazotoka Uingereza na Europe na za hapa Marekani, halafu tujaribu kuona ni utofauti wake uko vipi, kwa sababu hilo ni swali pia ambalo ni zuri sana nimelipata kutoka Tanzania kwamba chanjo mimi ninazozungumzia ni za hapa Marekani. Je, hizo chanjo nyingine zina utofauti gani? Lakini niwahakikishie kwamba utofauti ni mdogo sana. Tofauti iko katika vitu viwili: ni protein ya aina gani ambayo inapeleka message kwenye cell, na pili ni kitu gani kinatumika kuibeba ile message kuipeleka ndani ya cell. Tutazungumza kwa kirefu, naomba tafadhali mnivumilie na naomba muendelee kuleta maswali yenu niweze kuyajibu, na yale nitakayoshindwa kuyajibu niyapeleke kwa wataalamu zaidi waweze kutupa information ambayo tunahitaji. Asanteni sana, muwe na siku njema.